Hey, karibu sana. Mimi naitwa Mohamed Gawaza na katika ujasiriamali unaweza kujifunza mambo mengi sana kupitia mimi. Ukajifunza sabuni za kipande, ukajifunza jinsi ya kutengeneza mafuta aina mbalimbali, lotions, ukajifunza jinsi ya kutengeneza scrub, ukajifunza jinsi ya kutengeneza sabuni za nywele, hair shampoo, na vile vile tunaweza kujifunza jinsi ya kutengeneza jiki kwa ajili ya kuondoa madoa katika nguo, na unaweza kujifunza jinsi ya kutengeneza sabuni za maji aina mbalimbali kama vile za chooni, za kusafishia masinki, za kudekia vyooni na vingine vingi, na mafuta ya mgando na vingine mambo kibao. Na unaweza kujifunza vile kutengeneza unga wa lishe kupitia mimi, kupitia vitabu vyangu. Lakini leo tuna somo moja, jinsi ya kutengeneza sabuni ya chooni. Na actual napendaga sana kwenda straight to the point. Hiyo unavyoviona ni vifaa ambavyo mimi leo nitavitumia. Hapo kuna stress, kuna sulphonic acid, kuna CDE, kuna hydrochloric acid, kuna rangi, kuna perfume ambayo ina pine, na kuna sodium sulfate, kuna chumvi ya mawe, kuna soda ash. Na the first stage, baada ya kuandaa chombo, nitamimina sulphonic acid ndani ya kile chombo, na namba mbili nitaweka stress as you see here, the way. Make sure umevaa gloves, umevaa mask katika utengenezaji wa hizi bidhaa. Ndio maana mimi nimevaa gloves hapo na mkono mmoja nikawa nachukua hii clip ili wewe uweze kuipata leo hii. Na hatua hii ndio hatua ambayo inatengeneza sabuni yenyewe. Actual ni hatua ambayo inaweza kaunda povu na vitu vingine. So utakapofanya vizuri katika hatua hii ndio itakupa uwezo wa kufanya vizuri hatua zote za mbele. Na kumbuka somo kama hili unaweza kulipata direct katika kitabu changu cha Mjasiriamali Mbunifu. Kitabu hichi nakiuza kwa shilingi 7,000 tu. So ningekushauri kupata vipimo ya somo husika lazima ununue hichi kitabu kwa shilingi 7,000. Sio lazima, lakini kama unahitaji kupata vipimo, unataka utengeneze lita 10, lita 50, lita 100, basi kitabu kitakusaidia. Kitabu kina masomo 20 na gharama ya kitabu ni shilingi 7,000 tu, mjasiriamali mbunifu. Na hatua tatu nitakoroga pembeni soda ash katika maji. Wengine wanatia direct katika chombo kimoja kimoja kwa moja. Mimi nitatia pembeni na maji yangu kadhaa, then nitakuja kuchukua mchanganyiko wangu na uingiza katika ule mchanganyiko wa mwanzo kabisa ambao nilitia sulphonic acid, nilitia na stress. So nitaendelea kufanya mixing mpaka itakapofika hatua ambapo itakuwa imeumuka. Yaani ile sulphonic acid nilipotia na stress nikatia na soda ash, basi itaumuka. Na ukiona hivyo basi ujue kwamba okay, upo katika way na upo katika njia nzuri, umepatia katika kuchanganya hizo malighafi bila shida, bila tatizo lolote. Utaendelea kuchanganya hivyo hivyo, endelea kuchanganya, changanya, changanya, changanya mpaka itakapokuwa umelainika kama upate kama lotion, ndio hapo watu watakuwa wamekamilika. Na unaweza kujifunza vile vile sabuni hii kupitia ndani ya kitabu changu kingine kinaitwa Mwongozo kwa Wajasiriamali. Kitabu hichi kinafundisha jinsi ya kutengeneza bidhaa 30 ikiwemo sabuni hii ya chooni leo tunaizungumzia, ipo ndani ya hicho kitabu. Na kitabu hichi ni soft copy, kinatumwa kwa njia ya email au WhatsApp kama mtu unahitaji. Na baadaye nitatia CDE, nitatia glycerin, nitatia rangi, nitatia chumvi, nitatia na perfume, kwa sababu hatua zinazofuata sio hatua ambazo kila mtu anatakiwa, yaani sio za muhimu. Unaweza ukafanya tu chap chap, ukaingia hii, ukaingia hii, ukaingia hii. Mimi rangi yangu ilikuwa ya kijani, ndo maana nikaamua niweke rangi ya kijani, kisha naendelea kukoroga. Na ningependeza zaidi nikushauri kwa wewe ambaye ndo mwanzo unataka kujifunza jinsi ya kutengeneza sabuni hii, make sure mnakuwa wawili, kwa sababu ukiwa peke yako unaweza ukashindwa kukoroga, ukashindwa kuweka hivi vifaa. So mmoja atakuwa anakoroga, mwingine atakuwa anapima vifaa, labda hii kilo moja anaweka, hiki nusu anaweka. Na nipigie anytime, namba zangu zinaonekana hapo 0718567689 au 0684863138. Mimi nipo Tabata Mwananchi. Kwa ambao wanahitaji masomo kwa video, basi tunafanya kupitia WhatsApp, namba hizo hapo. Kwa ambao wanahitaji masomo kwa njia ya practical kabisa, kwa vitendo, naweza akachukua hizo namba akanipigia. Aliyekuwa Dar es Salaam anafaidi zaidi, kwa sababu tunaweza tukafanya kazi moja kwa moja bila shida. The end stage na last ni ya kuweka hydrochloric acid. Hii ndio ambayo inatumika katika kutengeneza sabuni yenyewe sasa ya chooni. Actually sabuni ya chooni inaua vijidudu, sabuni ya chooni inasafisha na sinki, sabuni ya chooni inatoa matatizo yoyote katika vyoo. So lazima tuweke hydrochloric acid ambayo itakuja kusababisha kuua kabisa wale bakteria. Na actually mimi napenda kutumia hydrochloric acid kiasi kingi ambacho nikitia katika sabuni, yani sabuni yenyewe inakuwa vizuri. The last, mimi naitwa Mohamed Gawaza. See you next time. Thank you. Kumbuka tu usisahau kusubscribe, usisahau kushare, like and comment. Thank you.